Mzee Ndesa anaumwa?
Ndiyo, ni anaumwa sana, amedondoka tu ghafla.
Chagua machaguo mawili, urudi kwenye chama au tuweze kukufutilia mbali ili uweze kupotea kabisa.
Swala la kufanya, tungetakiwa kwenda kumdhibiti yule mganga.
Niliujua ugeni wako toka mwanzo.
Ndiyo mganga Dungamawe.
Nikusaidie nini?
Mganga, nimekuja hapa nina shida kubwa sana.
Shida gani hiyo?
Shida hii inahitaji uweze kunisaidia.
Ndiyo.
Katika kijiji chetu cha Kaniki, chama chetu kimekuwa na nguvu ndogo sana baada ya kuweza kutupatia nguvu pale mwanzo. Hivyo tulikuwa tunaomba uweze kutuongoza nguvu ili tuweze kuifanya kazi hii ya uchawi iendelee kusonga mbele kikamilifu.
Ndiyo.
Tunahitaji nguvu yako mganga.
Usihofu, utaongezewa nguvu.
Ndiyo mganga.
Leta ile nguvu nikuongezee nguvu zingine, uwe na nguvu kubwa sana.
Sawa mganga, ngoja niite hiyo nguvu.
Lete.
Hii hapa mganga.
Mizimu, ongeza nguvu hapa. Mizimu, ongezee nguvu. Mizimu, ongezee nguvu. Shika hii hapa, ina nguvu sana, nimeongezea.
Asante mganga Dungamawe, nashukuru sana.
Ndio,
Naamini sasa hapa kijiji cha Kaniki kimepata uimara tena katika chama chetu cha uchawi.
ndio. Sawa sawa, ndio.
Ila mganga, kuna shida moja naomba uweze kunisaidia tena.
Shida gani tena?
Mganga, inaniumiza kuweza kuisema hiyo shida, lakini itanibidi niweze kukwambia.
Shida gani?
Kuna vijana watakuja na mzee hapa. Huyo mzee anaitwa Mzee Ndesa. Watakapofika hapa, naomba usiwape dawa ya ukweli, wape dawa ya uongo ya kuweza kumtuliza tu yule mgonjwa.
Ndio.
Basi mgonjwa yule asiweze kupona.
Sawa
Sawa, naomba mganga uweze kunisaidia katika hilo.
sawa, nitakusaidia.
Nakushukuru sana mganga. Haya.
Mwenyezi Mungu tusaidie. Maana jamani kijiji chetu hiki sisi tuna shida. Yaani mambo magumu, mambo meusi kila siku. Lakini ile ni bibi amefariki, lakini kama bado yana mambo yanaendelea. Sijui kuna mtu kamwachia jamani uchawi wake yule bibi. Maana Mwenyezi Mungu tunusuru sisi waja wako. Yaani babu wa watu maskini ya Mungu, sijui sasa, sijui yeye, sijui atapona. Mwenyezi Mungu tusaidie. Hatujui pa kukimbilia ila ni kwako. Yaani mume wangu naye kaja tu haraka haraka, bwana angekula kwanza.
Mzize uliliona mwanangu?
Goli gani lile la kidadadada tu.
Ah, wewe utafananisha na kina Mkwala wale. Oya.
Wewe unaangalia mdogo wetu, sio unabisha.
Mkwala yani anatengewa mpira na kipa. Hivi na kipa yani anapiga pembeni.
Inakosa.
Sasa Mkwala ule kweli.
Magoli ya kupewa mzee bwana refa yale.
Wewe kwanza umeona hiyo kitu? Alitulia nayo.
Wewe unaangalia.
Baada ya kutulia akaweka kitu kambani.
Ila kubahatisha ile.
Ah, wewe alibahatisha nini?
Wewe unafananisha na mchezaji gani pale Simba yule?
Kwani kubahatisha sio goli?
Ah, wewe amebahatisha nini? Anafanana. Ah, oya.
Wewe uhakika mwanangu.
Vipi? Mbona tu uko busy mwanangu?
Hamna mwanangu, namsikiza hapa dogo mwanangu.
Au umechanganyikiwa nini sasa hivi?
Hamna mwanangu.
Unajua wewe babu sasa hivi sikuelewi kinoma yani. Oh, hivi unamuelewa huyu mwanangu?
Msela mademu huyo.
Msela mademu huyu hapa.
Mzinguaji huyu.
Sana. Uhakika.
Oya. Vipi?
Oa.
Ona rafiki yako mwanangu, rafiki yako anawaza mademu tu hapa alipo.
Shida nini sasa?
Anawaza kaachika babu, katumiwa message hapa.
Kaachika.
Eh? Sikupendi. Oya, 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 upendi using'ang'anie babu.
Wewe. Au nikuonyeshe mwanangu.
Oya nionyeshe.
Ah?
Hebu nionyeshe.
Wewe ni nini?
Baby nitumie hela ya kuku. Sasa hela ya kuku mwanangu sasa hivi.
Au sio?
Uongo.
Sema achana hivyo vitu mdogo wetu. Umeona?
Achana hayo mambo bwana,
Hakika mwanangu,
Kwanza
utakonda wewe.
sasa tunafanyaje?
umri wako ushakufikia inabidi uoe hapo. Tuige sisi mablaza yako
Oa sikia mwanangu.
Si tushaoa sasa hivi.
tushaoa.
Oa mwanangu.
Ah, oa. Sasa sikia mwanangu.
Vipi?
Wavipi za kuza huyu jamaa mwana anarusha leo.
Fanyaje tena babu?
Wewe tulipanga nini juzi?
Yaani alafu nilipokuja unajua nini? Sikiliza sasa nikwambie.
Eh.
Mimi nilipokuja hapa ndo nilikuwa niko na hiyo mada. Huyu hapa mwanetu huyu hapa. Unakumbuka ile siku tumchukue mzee Ndesa tumpeleke hospitali kule kwa mtaalamu Mwamba, umeona? Tumetoka tu vizuri hapa. Ndio yani tumefika pale kwamba oya tuende tumpeleke mzee yule pale hospitalini, lakini huyu mwanetu akatukimbia. Sio shida nini? Hivi nyinyi mnasemaje wana?
Huyu jamaa kweli yeye mwenyewe mzinguaji, yeye mwenyewe anaona.
Huyu kweli mwanangu.
Sababu tuliongea tu vizuri saa 10 tufanyaje tukutane.
Yaani hapa kweli. Kweli mwanetu anazingua tu sana huyo hapa huyo.
Sasa mwanangu kumuelekeza tumpange tu mwanangu leo ishe mwanangu anarusha tu kinoma.
Kweli babu.
Sema baridi babu.
Dharau mwanetu analeta huyu.
Hamna babu, kaka sio dharau. Shida ni kwamba mimi mazingira ya home babu yalinibana, umeona? Mimi nimeenda pale home, wife ndio hivyo akaniambia, "Oa kuna moja mbili tatu hapa inabidi ufanye hiki." Mimi nikashindwa kutoka, sasa mimi ningefanyaje masela?
Huo hapo uzinguaji huo.
Bora tupanga au sio?
Sio kama nawapanga babu. Da. Sema ndio hivyo tu. Mimi mazingira ya home, mimi mwenyewe nilitamani kwenda kumsaidia yule pale mzee. Sasa nafikiri mimi ningefanyaje kwa sababu nikicheki mazingira yenyewe ya kijiji jinsi yalivyo, mazingira ya kijiji jinsi yalivyo magumu babu.
Ah, wewe hapo mwanetu ipo siku utakuja tukutenge wewe hapo na sisi.
Sema yeye mwenyewe naliona mzee alikuwa kazidiwa sana.
Jamaa
Ndio hivyo.
Sasa je, angekata
anazingua huyu.
Yaani vitu mimi hapa nimeenda home nimemkuta pale wife kama alivyoniambia vile alivyonipigia simu, lakini nimefika pale hata kula sijala, yani yote mawazo yalikuwa kule.
kamba?
Nikaona nitoke niende nikamcheki. Kwa hiyo hapo ukaenda kwa sababu mke wako amekushika akili mwanetu.
Yeye anampenda sana.
Si ndio hivyo?
Amemwelekeza huyu mwanetu.
Afu mwanangu unapenda kishenzi mwanangu au ni wale nakunyonyeshaga au?
Ndio hivyo.
Wasema sema wanangu tu tusameheane kwa sababu da ndio hivyo mambo yamekuwa hivyo, nimeteleza na mimi. Ila wakati mwingine tutakuwa pamoja jamangu.
Sema isijirudie hii hapa.
Mimi nishawaelewa, nyinyi msiwaze.
Sema wanetu tumsameheni tu lakini.
Sema nini? Sema bado wado tu mwanangu.
Kosa sio kosa, kosa kurudia.
Ila mwanangu sema nini? Hayo mambo achaga saa nyingine wale demu akikuzingatia wewe una mtihani na mchenga unapita kwa hivi mwanangu.
Mimi nimewaelewa masela, nyinyi msipate shida.
Bado poa.
Sema poa.
Pamoja.
Kila siku nakuja sikuoni wala sikukuona.
Shogangu, karibu.
Asante.
Karibu Mbiti,
Asante.
karibu shogangu.
Asante, nimetoka mbali.
Pole,
Asante. Hivi hauna maji unipe kidogo?
maji yapo.
Naomba maji ninywe.
Maji.
Maji. Tayari.
Naambia shogangu.
Poa za siku nyingi.
Shughuli za kwako.
Nimekumisi.
Umepotea na wewe.
Nipo hapa hapa.
Karibu kwangu.
Asante.
Mzima lakini.
Unajipya gani?
Najipya shogangu.
Ehe.
Wewe
Nipe ubuyu na hamnao.
shogangu. Kuna kijana huyo kaniganda.
Ehe, wewe tena.
Shoga, sio kugandwa huko. Shogangu, kaniganda huyo kaka. Ukipita hivi yumo, uende hivi yumo. Shogangu, kila nikimwambia sitaki ananiganda.
Yukoje huyo?
Jamani, kuna mkaka fulani hivi mweusi mweusi.
Mgeni.
Si ni mgeni, si wa wapi, ila shoga yangu ni mzuri.
Ana hela?
Yaani wewe acha tu.
Ana hela?
Nawaza.
Ana hela shoga yangu au mzuri tu, mzuri wa sura?
Ndo, yaani shoga yangu ni mzuri yule kaka. Yaani shoga yangu anavyoonekana ni mzuri yule kaka. Alafu tu anaonekana kama vile anazo kidogo. Yaani nikimwangalia angalia, yaani kama vile ana hela, ila moyo wangu ndo haumpendi hata chembe.
Tena.
Shoga yangu, hebu nishauri hata nifanyaje mwenzio.
Sasa ningekushauri kama angekuwa na hela ningekushauri. Sasa hiyo pisi pisi, unapenda pisi?
Shoga yangu, subiri.
Unapenda sura?
Yaani wewe subiri. Kuna
Sasa hivi shoga yangu maokoto. Sura ndo nini? Sura hata mbuzi anayo. Sasa hivi watu wanaangalia maokoto. Haya, we potee.
angalia maisha yenyewe ndo magumu, nawaza hata nifanyaje.
Hata wewe
Wewe shoga, ni maisha ni magumu.
sio kwa kung'aa huko.
Kung'aa tena.
Mbona umependeza? Alafu sina maisha magumu.
Hey. Shoga, tuna mengi.
Jamani.
Habari zenu?
Salama shemeji, mzima?
Salama, karibu mume wangu.
Mimi mzima tu. Vipi?
Safi.
Wema kabisa.
Kwema, pole.
Asante.
Vipi pole?
Nimekuacha ghafla.
Mimi naona baba nyumba karudi. Ngoja mimi na mimi niende nikaangalie mipango yangu mingine.
Shoga yangu, asante kwa
Siku nyingine. Ngoja nikamuone mwanangu Gadi, mara nilipomwacha hata sielewi.
Shoga yangu, nashukuru kwa kunitembelea leo, hata nimejisikia amani.
Siku nyingine rudi ukaona ndoa.
Haya, poa.
Safari ya wapi na wewe?
Nipo mume wangu.
Hebu kaa chini hapa na mazungumzo na wewe. Vipi?
Safi za
Za kwangu mbaya sana.
kwa nini mume wangu?
Umekaa hapa unapiga umbea, unapiga piga umbea. Ndani chochote hujaandaa kweli?
Hapana, huyo ni rafiki yangu tu alikuwa ndo kaja, sio muda mrefu. Kwa hiyo sikuwa na.
Kukuwa na nini? Kukuwa na nini? Wakati hapa hata ndani chochote hakuna ulichokiandaa. Nimetoka kule shamba nimekuja hapa na njaa mke wangu. Maisha gani haya tunapelekeana? Habari ya kuwaleta mashoga zako hapa nyumbani sitaki tena.
Sawa mume wangu, nimeshakuelewa.
Au mashoga wanakuja na oh, kuna mtu fulani, kuna mtu fulani. Wanakuja mnapiga piga umbea, mwisho wa siku mnaanza kuchepuka huko.
Wala hayakuwa hayo.
Nitakuja kusikia, utakuja kunilaumu siku moja wewe. Na data zako sasa hivi ninazo. Na data zako sasa hivi ninazo. Nimezunguka huko mtaani huko, kuna stori zako nimezipata. Kwa hiyo sasa kuwa makini nao mashoga shoga zako hao wanaokuja hapa, wanakuja kutafuta nini hapa nyumbani?
Ngoja nikwambie mume wangu, hata wewe uwe makini na hao wanaokuambia.
Mimi hamna mtu aliyeniambia, ila nathibitisha mwenyewe, ndio maana sijaja kwa njia nyingine. Nimekuja hapa nimekwambia tu hivyo. Naendelea kutafuta uthibitisho. Kwa hiyo nikipata uthibitisho ujue hapa nyumbani unatoka. Kwa hiyo ndio hivyo, kuwa makini. Yaani utaratibu ukiendelea kuja kuja na mashoga zako, mashoga zako watakaa ndani, wewe utatoka. Yaani elewa hilo. Mimi nakupa iwe mwanzo na mwisho. La sivyo nikija kupata taarifa zingine niwakute hapa wamekaa kaa. Fyoko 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 mnapiga piga umbea. Nakwambiaje unatoka hapa.
Sawa mume
Ndio inabidi uelewe.
Naomba unisamehe tu kama nimekukwaza.
Haya sawa. Mimi nataka niendelee chakula mimi. Hawa wanawake wa siku hizi bwana. Changamka wewe, unatembea hivyo unatembeaje? Hawa wanawake wa siku hizi bwana, hawa wanawake hao. Bora nikae single tu niwe najua naishije mwenyewe. Mwanamke umbea umbea tu amekaa anapiga piga umbea. Mtu unatoka shambani, una njaa.